Lakini pia msafara mzima wa watu, na ndo kama wanavyojionea pembezoni ya barabara hivi, mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, makada wa Chama cha Mapinduzi wa Zanzibar kwa ujumla wamehamasika na wamejitokeza kwa ajili ya kuja kumlaki mpendwa wao huyu ambaye atakwenda kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa 2020, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ndio mapokezi sasa haya yanarudi katika hivyo. Ndio kama unavyoona mtazamaji, tuko sasa katika maeneo ya Kiembe Samaki na watu hivi ndio shangwe, ndio kama ambavyo unazisikia watu mamia kwa maelfu yamejitokeza katika barabara hizi kwa ajili ya kumlaki mpendwa wao huyu akirejea katika viunga hivi vya Zanzibar sasa kwa ajili sasa ya maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu 2020. Vigegelegele hivyo kama unavyoviona vya kina mama wapenzi na wanachama Chama cha Mapinduzi. Kiukweli mtazamaji, hamasa imekuwa kubwa sana kwa watu mbalimbali wa rika, vijana, watoto, wazee na watu wazima ambao wametoka nyumbani, wameacha shughuli zao kwa ajili ya kumpokea. Hivi ndivyo mambo ambavyo unajionea mtazamaji wa Channel 10. Maeneo mbalimbali watu wamejipanga katika maeneo ya barabara haya, wanakuja kumsalimia, wanatoa mikono yao kwa ajili ya kumpongeza mgombea huyu ambaye sasa amerejeshwa na Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kutokea mshindi, akiwashinda wale ama kura zake zikitosha kati ya wanachama wale wa Chama cha Mapinduzi 31 ambao wameonyesha ridhaa ya kuomba kupeperusha bendera ya CCM. Na hivi ndivyo sasa akiwa anarejea nyumbani akitoka kule mjini Dodoma, ambako ndiko kulifanyika mkutano huu ambao ulimpitisha, na sasa ndio anakuja katika maeneo ya Zanzibar. Gari naona imeandikwa CCM 2020 ndio ambayo imembeba mgombea huyu ambaye sasa ndio anakwenda katika ofisi za CCM pale Kisiwandui, ama makao makuu ya CCM Zanzibar Kisiwandui, kwa ajili ya kuzungumza na makada, lakini pia kuzungumza na Wazanzibari. Amekuwa akizungumza mambo mengi kuhusiana na swala zima, akisema hatakuwa mpole ama hatuvumilia wale wala rushwa, wabadhirifu na wale ambao watakuwa wazembe katika serikali yake ya awamu ya 8 pindi akipata ridhaa. Na huyu namuona hapa ni ndio hivyo mtazamaji unavyojionea, hali imezidi kupamba moto, watu wake kwa waume wakubwa na wadogo ambao wamejitokeza katika maeneo haya kwa ajili ya kumlaki mpendwa wao. Na hivi sasa ndivyo ambavyo tunaelekea sasa, tunakaribia katika ofisi hii ya CCM wilaya ya Dimani, ambapo huko ndio atakwenda kituo cha kwanza kutoka uwanja wa ndege atakwenda hapo, lakini baadaye kituo cha pili kitachofuata atakwenda Kikwajuni pale, atakwenda kuzungumza, atapokelewa, atazungumza machache kwa wanachama Chama cha Mapinduzi. Akitoka hapo sasa itakuwa ni safari ya kuelekea katika maskani ya Kachorora ambayo iko pale maeneo ya Kariakoo, na akitoka hapo sasa ziara nyingine, safari nyingine itaelekea katika mnara wa miaka 50, kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi pale Kisonge, na akitoka hapo tena itakuwa ni safari ya kwenda kwa mguu kuelekea pale ofisi kuu za CCM ambapo viongozi mbalimbali watakuwa wanakuwa pamoja nao wakitembea kwa mguu. Na hivi mtazamaji, ndivyo ambavyo unajionea shangwe, nderemo zikitawala hapa, na hivi ndivyo ambavyo unajionea hii gari ya CCM 2020 ndio ambaye imembeba Dr. Hussein Mwinyi ambaye hapo ndio atakwenda kupeperusha bendera ya CCM katika ofisi kuu, bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa 2020. Kiukweli mtazamaji, basi ni kuache kidogo uweze kusikia hali ambavyo mambo yalivyopamba moto katika maeneo mbalimbali hapa yakielekea ambapo ndio watu wamekuja kumlaki. Na mtazamaji, hapo ambapo tulikuwa tukipita ni katika ofisi ya CCM wilaya ya Dimani ambapo palikuwa pana maandalizi ya kushuka ama kwenda kuonana na wanachama Chama cha Mapinduzi katika ofisi za Dimani, ambapo kiukweli mwenyewe umepata kujishuhudia pale ambapo watu walikuwa wamejipanga wakimlaki wakiimba tatu bora, lakini hivyo mwisho ndo akasema, akaanza kumpongeza, anasema hongera, karibu nyumbani, tunakutegemea basi uweze kuleta mabadiliko katika mwaka 2020 baada ya kukupeleka Ikulu. Utakumbuka mtazamaji, mchakato huu ulianza toka tarehe 15 ya mwezi wa sita na kukamilika katika tarehe 30 ya mwezi huo wa sita hapa visiwani Zanzibar, ambapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wale wajumbe wa kamati kuu halmashauri kuu walielekea kule mjini Dodoma, ambako huko ndiko kilichofanyika kikao cha kumpitisha ama walipokwenda wajumbe wale ama watiania watano ambao walikwenda kule katika ofisi za Dodoma, ofisi za kuu za Chama cha Mapinduzi Dodoma, ambako huko tano bora ndipo ambapo ilikwenda huko, na huko mwisho ambaye ikapatikana tatu bora. Lakini baada ya tatu bora akarudi mtu mmoja ambaye Dr. Hussein Mwinyi akiwa amefanikiwa ama kura zake zikitosheleza baada ya kupata kura 129 ambazo sasa ndio hivyo sasa ameshakuwa mtiania halali wa Chama cha Mapinduzi ambaye atakwenda kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu 2020. Hivi ndivyo sasa mtazamaji, hali mambo yamepamba moto. Tunarejea sasa katika ofisi kuu za CCM Kisiwandui. Kiukweli, kusema ukweli, Wazanzibari wamehamasika hasa na uteuzi ule wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na sera zake, muonekano wake, sura wake. Lakini ukirejea ukikumbuka katika mkutano ule mkuu ambao ulifanyika kule Dodoma, nadhani mtazamaji wa Channel 10 ulimsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisema, naomba Wazanzibari mkanichagulie mtu ambaye nikifika sitomwamkia. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana kimewafanya Wazanzibari wengi leo hii kuja kumpokea mpendwa wao baada ya kumalizika kwa lile zoezi la kule Dodoma. Hivyo ndio hivyo ambavyo sasa tunarejea katika ofisi hizi za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar. Na sasa hapa tuko maeneo ya Migombani huku na sasa tunaelekea maeneo bado muda mfupi tu ambapo tunaweza tukafika katika ofisi kuu za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar. Na mtazamaji, basi kikweli ni mambo ya kutia moyo sana kutokana na watu ambao wamejitokeza kuja kumlaki, na hivi ndivyo ambavyo mtazamaji unavyojionea mambo mwenyewe yametamalaki ama mambo mubashara. Taban vile vile watu kutoka maeneo mbalimbali wamekuja kutoka wilaya mbalimbali za Unguja, lakini mikoa mitatu ya Unguja, wakianza mkoa mama hapa mjini Magharibi, lakini mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Huko mambo yamepamba moto, watu wametoka huko, wameacha shughuli zao toka majira saa 12 asubuhi wamefika na kumpokea mpendwa wao, na sasa watakwenda, wengi wana hamu ya kumsikiliza atawaambia nini ama vipi amejipanga. Hapa nipo katika maeneo ya Migombani sasa mtazamaji, ambapo ndio tunapita sasa, ni maeneo ya karibu sasa na ofisi kuu za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar. Ukiangalia hali ya ulinzi imeimarishwa katika maeneo mbalimbali, na hapa ni kuna baadhi tu ya maeneo ofisi za serikali kama vile ambao mwenyewe unajionea mtazamaji na kushuhudia wafanyakazi wametoka basi wakiwa wamepanga mistari kwa ajili ya kuja kumpokea mpendo wao, kumuonesha mahaba yale walikuwa nayo. Baba twende, ndivyo ndivyo wengine wanavyosema, tukakuingize kule Oktoba 20. Na mtazamaji, basi na mimi nikuache uweze kusikia hapa burudani hizi ambazo kwa zikiendelea hapa za Vespa ambazo zimetamalaki hapa katika maeneo hapa ambapo wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi maeneo ya Migombani wamepanga foleni hapa kwa ajili ya kumlaki. Hebu ukuache basi ushuhudie kile ambacho kinaendelea hapa. Naam, hao ni wanafunzi wa skuli ya maandalizi ya manasari hizi, tunaweza kusema hivyo, na wafanya kazi wengine hapa tulikuwa maeneo ya Migombani, Mnara wa Mbao, ambapo hapa kuna mradi mkubwa wa maji ambao ulifanyika. Ndio kama mtazamaji unavyojionea na kushuhudia hali halisi ya mapokezi haya, mambo yalivyokuwa bam bam. Hivyo naweza kusema mambo yalivyokuwa bam bam, amba mambo yalivyobamba. Watoto wa mjini wanasema hivyo, ni kuonesha mapenzi na mahaba.
Na mtazamaji, na sasa tunakaribia katika ofisi za CCM hapa Kikwajuni, ambapo ratiba ya awali ilikuwa inaonyesha akifika hapa atashuka kusalimiana na wazee, lakini hapa akifika atabadilisha gari ambayo itambeba na kumpeleka katika ofisi ya CCM Kachorora pale Kariakoo, ambapo hapo atakwenda kusalimiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, makada, lakini viongozi. Lakini hivi mtazamaji, wewe mwenyewe unashuhudia hali halisi ilivyo, ambavyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kuja kumlaki hapa, na kama ambavyo umeshuhudia hapo, wanachama gari hapa zinapunguzwa kidogo mwendo kwa ajili ya kusalimiana, na ratiba kama ilivyokuwa imeonyesha awali hapa ilikuwa huenda akashuka akaweza kuzungumza na wanachama kidogo, na ndivyo hivyo unavyomuona naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Abdallah Juma Sadala Mabodi ameshuka hapa kidogo kusalimiana, na tayari anarejea katika gari yake kurudi sasa ama kuendelea na ziara hii ambayo ni ziara fupi tunaweza kusema ya kuelekea makao makuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, ambapo hapo ratiba kamili itaendelea huko mpaka majira ya saa 10, ambapo huko kutakuwa kuna zoezi zima la kuzungumza, lakini pia atapata fursa, labda nikwambie tu, akifika ofisi za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, atashuka atasalimiana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wazee ambao watakuwa wamefika pale kwa ajili ya kumpokea, lakini baadaye atakwenda katika kaburi la mzee Abedi Amani Karume kwenda kumwombea dua, na baada ya kutoka hapo kumwombea dua atapanda juu ya ofisi za CCM ghorofa ya pili kwa mujibu wa ratiba inaonyesha hivyo, ambapo hapo atakwenda kuzungumza na wazee wa Chama cha Mapinduzi ambao tayari wapo wanamsubiri kwa ajili ya kupata baraka zake. Baada ya hapo tena atashuka chini kwa ajili ya kuja kuzungumza ama kuwahutubia Wazanzibari kama kuleta salamu zake. Na unamuona naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdallah Juma Sadala Mabodi akiwa anaelezea hapa ama anatoa utaratibu mzima wa hali inavyokuwa, ama anaonesha twende hivi tupate hivi, msiharibu ratiba. Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji unajishuhudia. Ni zoezi hili la mapokezi ya kumpokea Dr. Hussein Mwinyi, mpeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu wa 2020. Hapa ratiba ilikuwa inaonyesha akifika hapa atabadilisha gari, ataingia kwenye gari la wazi, ambapo hapo atapata kusalimiana ama atawapungia mikono wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hapa sasa ndio tumefika katika mkoa mama katika maeneo haya ya visiwa vya Unguja mjini Zanzibar. Huu ni mkoa wa mjini Magharibi, mkoa mama kichama kiserikali. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema. Hapa unaona hali ni tofauti na maeneo mengine ambayo watu wamejipanga mistari miwili huku na huku. Hawa ndio hivyo, wanaona wengine wanaimba zile nyimbo za kuhamasisha. Hichi ni kikundi cha uhamasishaji ambavyo unaona tena mwenyewe mtazamaji unashuhudia hali halisi ilivyo inavyoendelea katika maeneo hapa. Hili ndilo gari ambalo nilikuwa nilikwambia atakuja kulipanda. Ratiba yangu inaonesha iko vile vile hivi. Hapa ndio anakuja kupanda kwenye gari hili kwa ajili ya kusalimiana. Namuona Haji Omar Heri, waziri wa idara maalum ya SMZ hapa akiwa ameshuka hapa, na hivi ndivyo inaonekana sasa. Hapa ndipo atakapokuja kubadilisha gari. Imepambwa vizuri na imeandikwa hapa CCM 2020 hapa. Basi mtazamaji wa Channel 10, wakati tukiendelea na ziara, basi nikuache kwanza usikilize burudani hapa ya uhamasishaji ambayo inaendelea hapa, uweze kusikia kile ambacho kinaendelea.
Anoshuka ataachwa.
Nyimbo inayosikikana hapa, hongera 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 Dr. Mwinyi. Nikuache mtazamaji nisikumalizie uhondo.
Na mtazamaji, basi labda nikupe tu kwa muktasari yale ambayo yatafanyika baada ya ziara hii. Hapa mkononi kwangu nikiwa na ratiba inasoma inaonyesha mgeni rasmi pamoja na wanachama Chama cha Mapinduzi kuwasili ofisi kuu ya CCM Kisiwandui na kupokelewa rasmi. Mhusika katika eneo hilo ni katibu kamati maalum idara ya itikadi na uenezi Zanzibar, ambapo hapo akifika hapo mgombea sasa kuvishwa skafu, lakini baadaye kitendo kinachofuata kwa ngoma ya Kibati. Na mtazamaji, baada ya kukagua ngoma ya Kibati, kitendo kitakachofuata na mtazamaji, basi nikurejeshe tena katika ratiba yetu ambayo ninayo hapa mkononi. Baada ya kuagua ngoma ya Kibati pale ofisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Mwinyi atazuru kaburi la marehemu Mzee Abedi Amani Karume, lakini baada hapo atafanyiwa tambiko na wazee maalum wa Chama cha Mapinduzi hapo hapo ofisi kuu ya CCM, lakini pia kutia saini kitabu cha wageni ambacho tayari kimeshaandaliwa. Lakini pia kitendo kitakachofuata mtazamaji, tukiwa hapo kuzungumza na wazee wa CCM katika ukumbi wa mkutano mkuu. Lakini hayo yote, katibu kamati maalum idara ya NEC itikadi na uenezi Zanzibar si mwingine atakuwa ni Catherine Pitanao, ndiye ambaye atakuwa ni mhusika mkuu wa shughuli hiyo. Lakini baadaye, baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, kitendo kitakachofuata mtazamaji ni utaratibu mpya ambapo utaanza wa kusomwa Qur'ani tukufu. Lakini baada ya kusomwa Qur'ani tukufu, kitendo kitakachofuata ni kusoma utenzi ama kusomwa utenzi. Huu umekuwa ni utamaduni wa shughuli mbalimbali za Kizanzibari kwa swala ya utenzi kuwepo katika maeneo hapo. Lakini baada ya kumaliza swala la utenzi majira ya saa 7:50 mpaka saa 8 kamili, ni swala linalofuata ni katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar kuwatambulisha viongozi. Na mtazamaji, kama unavyomuona sasa Dr. Hussein Mwinyi ameshapanda katika gari ya wazi kama vile ambavyo nilikuwa nikikuhadisia mwanzo. Sasa kila kitu kinaenda kutokea na kukamilisha yale ambayo yalikuwa yamefanyika. Ameshapanda katika gari ya wazi na sasa ataenda kuwa huku anasalimia ama anawapungia wana CCM wa Zanzibari. Na hivyo ndio grass band ndio hivyo inaondoka ama inaongoza msafara huo waandishi wa habari. Sasa nao sasa ndio tunaondoka. Nikuache basi mtazamaji.
Haya, mheshimiwa anashika hapa eh. Hapo sawa.
Mimi niko fiti hapa. Mimi nagombana mgombea na mimi niko hapo.
Eh, ndio. Hii iko pazuri tu gari yako. Nani Hamza?
Check. We.
Anakuja. Sogea, vuta kidogo, vuta.
Na mtazamaji wa Channel 10 na unaofuatia matangazo popote pale ulipo, hakika tunaona hivyo mwenzangu kule Zanzibar amepatia kuonyesha mapokezi haya ya mgombea wa nafasi ya urais kule Zanzibar. Namzungumzia hapa ni yule ambaye amepata ridhaa kupitia Chama cha Mapinduzi, mwingine Dr. Hassan Ali Mwinyi, ambaye hakika uchaguzi huu wa Oktoba ndio utampeleka kuwa rais wa awamu ya 8. Unafuatia matangazo haya yanapotajia kuwa atapewa ridhaa na Wazanzibari, atakuwa ni rais wa awamu ya 8. Hapa inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tokea Zanzibar imekuwa sasa itakuwa na marais wa 8. Aliyoko madarakani hivi sasa si mwingine ni Dr. Ali Mohamed Shein ambaye yuko madarakani, na yeye aliingia madarakani na sasa ndio anayekwenda kupokelewa. Lakini kukumbushe tu nani alikuwa rais wa kwanza wa kule Zanzibar. Rais wa kwanza wa Zanzibar alikuwa ni Abedi Karume ambaye aliingia madarakani tarehe 26 Aprili mwaka 1964 na alihudumu katika nafasi hiyo kama rais mpaka tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Na baada ya hapo, kama unavyofahamu katika historia ni kwamba alitangulia mbele ya haki, lakini rais wa pili ambaye alimfuatia Abedi Karume aliyemfuatia ni Aboud Jumbe. Aboud Jumbe alikuwa rais wa pili wa Zanzibar, na pia alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuanzia tarehe 7 Aprili 1972 mpaka Juni mpaka tarehe 30 Januari mwaka 1984, ndipo alipokuwa ametoka madarakani. Naye alipokelewa kijiti hicho na rais wa tatu ambaye alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi, ambaye aliingia madarakani tarehe 30 Januari 1984 na alitoka madarakani mwaka tarehe 24 Oktoba 1985, ndo alitoka hapo madarakani. Kwa muda wote huo alikuwa ametumikia katika vipindi ambavyo vinatajwa ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, na marais wote walitoka kule, viongozi hawa kutoka katika Chama cha Mapinduzi. Lakini tarehe 24 Oktoba mwaka 1989, 85 kwa mradhi, mpaka Oktoba tarehe 25 1990, nafasi ya urais ilichukuliwa na Idrisa Abdul Wakil. Idris Abdul Wakil ndio alikuwa rais wakati huo, na baadaye rais wa tano alikuwa ni Salmin Amour ambaye alichukua nafasi hiyo tarehe 25 Oktoba 1990, aliongoza mpaka tarehe 8 Novemba mwaka 2000 ndio alikuwa na nafasi hiyo. Lakini baadaye alikuja kupokewa kijiti na rais wa awamu ya sita ambaye alikuwa ni Amani Abeid Karume ambaye aliingia madarakani tokea tarehe 8 Novemba mwaka 2000 na alitoka tarehe 3 Novemba 2010. Ndani ya vipindi 10 aliweza kuongoza Zanzibar na kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini awamu ya saba ambayo sasa ndio inakwenda kufika tamati Oktoba mwaka huu ambapo uchaguzi utafanyika, huyu mwingine Dr. Ali Mohamed Shein ambaye amefanya kazi nzuri sana kuiongoza Zanzibar, kuletea maendeleo yaliyotukuka. Lakini leo hii tunavyoongea na wewe hapa, tupo katika mchakato wa kumpata rais wa awamu ya 8.
Na uchaguzi huo mwezi Oktoba utakwenda kumpatia ridhaa kama Wazanzibar watamchagua na kumpatia nafasi ya yeye kuingia madarakani, basi atakwenda kuwa rais wa 8, ambaye si mwingine Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye anatajwa kwamba huyu ana vinasaba vya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, na vinasaba hivi vya utendaji wa kazi, ukweli, uwajibikaji, kumtoa mtu ambaye yuko madarakani ambaye hajibiki. Hivyo ni vinasaba ambavyo hakika kabisa anasema yeye hapa ni kazi tu. Atahakikisha kwamba Zanzibar inaletea maendeleo na atahakikisha kwamba Wazanzibari wanakuwa wamoja na amani na tamaraki. Basi inapatia nafasi Wazanzibari kufanya biashara, kufanya kilimo, kufanya shughuli zao zote za kijamii na kulipa kodi na kuchangia nchi hii ya Zanzibar. Hakika haya yote ninakutajia kwa ufupi tu, nitakukumbusha kwa ajili ya historia, kumbukumbu yako ya historia iende vizuri, ujue nani nani pata nafasi ya kuongoza katika serikali ya mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Fuatilia matangazo haya moja kwa moja kutokea kule Zanzibar. Mwenzangu ambaye nasaidiana naye kule anatuongoza katika msafara huu kutokea kule alipo, atatujuza kabisa kitu gani. Huyu si mwingine ni Juma Kasim kutoka Zanzibar, yeye ndio anatuongoza na kutupatia taarifa. Hivi sasa huu ni msafara unaelekea ofisi ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui, ambapo hapa basi kuna ratiba kemkem ambapo kuna mambo mengi yatafanyika hapo. Miongoni mwa mambo ambayo yatafanyika, mtazamaji wa Channel 10, ni kupitisha tu katika ratiba ambayo pia mwenzangu kule Zanzibar aliweza kutuambia.
Naibu, mambo vipi?
Mambo ni mazuri sana.
Kwema kabisa.
Mapokezi ni ajabu. Nadhani kama tungekuwa kwa bandarini isingefaa.
Pengine kuna wengine walisema tulikuwa tumejipanga, tumesha nini kuja bandarini pale, lakini hafla tunaenda zetu uwanja.
Sasa wewe mwenyewe ndio umeona hapa. Hapa huko bandarini wamesema bora ilivyokuwa huko kuliko bandarini. Kujipanga kuko, mabadiliko ni lazima. Mabadiliko ni lazima. Na katika chama na sasa hivi tumefurahi sana. Kwa kweli wananchi wameshamirika, wanachama wamekuja kwa wingi, wanampokea rais wao mtarajiwa. Ni rais mtarajiwa, sio mteule, ni mtarajiwa.
Lakini pengine kuna watu wangejiuliza umati mkubwa ambao umekuja kumpokea mpendwa wao, sasa pengine wote wanatokea mjini hawa ama hali ikoje?
Wa mjini ndo wengi, wa matawi ya mjini ndo wengi, lakini wako walokuja kutoka mashamba vile vile kuja kuimarika na wenzao, kuungana mkono na wenzao.
Na mtazamaji, nilikuwa nazungumza na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar, Abdallah Juma Sadala Mabodi, ambaye ni ndio shughuli yake naweza kusema hivyo, akizungumza na waandishi akizungumza nasi hapa kutaka kufahamu jinsi ya umati huu mkubwa ambapo umetoka wapi katika maeneo haya ya mji wa Zanzibar, ambapo sasa hawa.
Ulikuwa tena lazima upate hapo na kama ushafika.
Na mtazamaji, huo ndio umati mkubwa ambao umejitokeza hapa kuja kushuhudia ama kumpokea mpendwa wao huyu ambaye leo ndio anawasili katika maeneo ya visiwa vya Unguja akitokea kule mjini Dodoma. Na sasa huyu kama ambavyo umemsikia naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Abdallah Juma Sadala anasema huyu ni rais, sio mgombea tena. Huyu ni rais, na hichi ndicho ambacho unajishuhudia mwenyewe. Umati mkubwa huu umekuja kumlaki, na sasa hivi ndivyo ambavyo unaona sasa tumekaribia katika maeneo haya ya afisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Zanzibar. Hapo naibu katibu mkuu ameshashuka katika gari yake sasa akiwa amesimama hapo. Na hapa pengine kuna utaratibu ambao umekuwa ukiendelea, lakini nikusihi tu mtazamaji, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, ambapo mwisho wa yote tutakwenda kusikia kile ambacho mgombea huyu nini atakwenda kuambia Wazanzibari. Umekuwa ukimsikia akizungumzia swala la rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, lakini pia swala la uzembe. Hayo ni mambo ambayo amekuwa akiyakemea tangu baada ya kupitishwa kuwa mgombea wa CCM katika uchaguzi mkuu wa 2020. Ameshazungumza hayo, lakini leo hii akiwa pale uwanja wa ndege alirejea tena kauli hizo akisema wale wabadhirifu wala rushwa na wazembe, basi wanachotakiwa ni kujipanga sasa, kuona wanaachana na mambo hayo ili kuhakikisha kuona wanafanya kazi kwa uweledi. Lakini akasema yeye hatakuwa na mashaka na mtu ambaye atafata zile kanuni na sheria na miongozo ya kazi, akikwepa rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, akiachana na uzembe, basi hawatakuwa na shida yoyote. Lakini wale ambao watakuwa wamezoea kufanya mambo hayo watatakiwa sasa kujipanga. Na hivi ndivyo mtazamaji unavyoshuhudia mambo yamekuwa bam bam. Sasa tumeshawasili katika ofisi za CCM hapa Kisiwandui, ambapo watu ndio sasa wanakuja hapa ama wanarejea katika ofisi hizi, ambapo ratiba kama ambavyo nilikuwa nimekufahamisha, akifika hapa atakagua ngoma ya Kibati, atavishwa shada la maua hapa ama atavishwa koja. Baada hapo atakwenda kwenye kaburi la mzee Karume ambapo atakwenda kumwombea dua, na baada ya kumwombea dua ataenda juu kuzungumza na wazee ambao wamekuja hapa kuzungumza naye, lakini hapa pia atafanyiwa tambiko maalum.
Na wazee wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo. Na mtazamaji, sasa ndio kama ambavyo unaona huu utaratibu uko unaendelea, watu ndio hivyo sasa wanaingia katika ofisi hizi za CCM Kisiwandui mjini Zanzibar, ambapo ameshawasili na msafara wake upo hapo nje, ambapo sasa ataingia hapa kwa miguu. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakuja, na atakuingia hapa atakuja kusalimiana na wazee ambao wapo katika maeneo haya, wamekuja kumlaki toka jana, wengine wamewasili kutoka maeneo mbalimbali ya nje ya mji wa Zanzibar, wamekuja hapa kwa ajili ya kumlaki, na wengine wamekuja majira hivi asubuhi hapa katika ofisi za CCM, lakini wakiwa katika maeneo ndugu na jamaa wakija, na shughuli hizi zinaonekana kufanywa na watu mbalimbali, sio watu wazima ama wanachama tu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio ambao wamekuja kumlaki mpendwa. Basi mtazamaji, ni kurejesha katika ratiba yetu ambayo itakwenda kufanyika hapa, na tulifikia katika wakati ambapo atafanyiwa tambiko na wazee maalum wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutia saini kitabu cha wageni, kuzungumza na wazee wa CCM katika ukumbi wa mkutano, kutasoma utenzi, lakini pia kuna utaratibu wa kusomwa Qur'ani tukufu. Baada ya hapo, nyimbo maalum kwa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi zitaimbwa ama zitatumbuiza katika maeneo haya, lakini pia katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi na uenezi Zanzibar kuwatambulisha viongozi waliopo na kumkaribisha naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar hapo atamkaribisha, lakini baadaye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar kuzungumza machache na kumkaribisha makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, lakini pia makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kuzungumza machache na wana CCM na kumtambulisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mgombea kusalimia na wana CCM. Hiyo ndo ratiba ambayo kwa kiratiba hapa inaonekana itafungwa ama itaishia saa 9 kamili za mchana ama za jioni. Hivyo basi mtazamaji, ndio ratiba ambayo itafanyika hapa baada ya mtiania huyu wa CCM Dr. Hussein Mwinyi kuwasili katika ofisi hizi za CCM hapa Kisiwandui, ambapo tayari kila mtu hapa ameshakuwa katika maeneo ambayo yamepangwa na taratibu nyingine zinafanyika kuona sasa hapa anafika katika eneo hili kwa muda mwafaka sasa kwa ajili ya kusalimiana, kuwazungumza na huku. Sasa hii ndio mtazamaji wa Channel 10, kama nilichokuambia kitakachofika hapa atakuwa kuna ngoma ya Kibati, na hizi ndio ngoma ambazo sasa zimewekwa kwa ajili ya kumkaribisha mtiania huyu ambaye ndio kama hivi. Basi nikuache mwenyewe mtazamaji uweze kusikia kile ambacho kinaendelea hapa. Na mtazamaji, ni viongozi mbalimbali sasa hawa wakiwa wanawasili. Namuona Balozi Seif Ali Iddi akiwa amewasili katika ofisi za CCM, na sasa yeye anaelekea katika kaburi hili la mzee Abedi Amani Karume. Yeye ndio atakuwa huyu ametangulia, na Dr. Hussein Mwinyi atakapokuja, kama atakapowasili katika uwanja huu, atakuja katika kaburi hili la mzee Abedi Amani Karume. Ni utaratibu maalum ambao upo hapa kwa miaka mingi, basi kuja kumwombea mzee wetu huyu mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia ni rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndio hivyo mtazamaji, unavyoona taratibu zinaendelea sasa na watu wameshawasili katika hili kaburi. Namuona Dr. Amani Abedi Karume, rais wa awamu ya sita huyo ambaye alirithi kijiti kutoka kwa Dr. Salmin Amour, na yeye kijiti kile akamwachia Dr. Ali Mohamed Shein, na Dr. Ali Mohamed Shein naye sasa ndio hivyo kijiti anakwenda ukingoni kukiacha basi kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa 2020 hapo mwezi Oktoba. Hapo ni viongozi mbalimbali ambao wamejipanga, na kama unavyoona, namuona Pereira Amesilima, huyu ni katibu wa idara ya organization taifa, lakini pia nikimuona Cassian Galos Nyimbo, katibu kamati maalum idara ya NEC Zanzibar, na muona mwenyekiti Talibu Ali Talib, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini, na muona Dr. Mohamed Gharib Bilali akiwa hapa na yeye Akiwa hapa tayari kwa ajili ya kumsubiri mgombea, lakini pia anamuona spika wa baraza la wawakilishi Zuberi Ali Maulidi akiwa naye yupo hapa pembeni tu ya Balozi Seif Ali Idi. Hivi ndivyo mtazamaji, ni utaratibu ambao umekuwa ukifanyika katika maeneo haya ya CCM hapa Kisiwandui. Ni kaburi la mzee Abedi Amani Karume ambapo Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuja hapa kwa ajili ya kumwombea dua mzee Karume, lakini baada ya kumwombea dua sasa ataondoka katika kaburi hili na kwenda kusalimiana na wanachama wazee wa Chama cha Mapinduzi ambao wamepiga kambi hapa kwa ajili ya kumpokea. Lakini baada hapo atapanda juu ya ofisi za CCM Kisiwandui, na atakapofika huko basi atakwenda kuzungumza na wazee wa Chama cha Mapinduzi, ambapo baadaye atakapomaliza hapo itakuwa kuna swala la tambiko ambalo litafanyika, na baada ya tambiko kutakuwa kuna swala la utenzi. Baada ya kukamilika kwa utenzi itakuwa kuna Qur'ani tukufu. Kwa baada hapo kuna taratibu nyingine ambazo zitaendelea. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea katika ofisi hizi za CCM. Basi mimi nikusihi tu endelea kuwa nasi hapa ambapo shughuli na utaratibu mzima huu sasa ukiwa unaendelea katika hapa katika kaburi hili la mzee Abedi Amani Karume, ambapo viongozi mashuhuri wamesha wasili katika kaburi hili, na sasa anasubiriwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuja kuwasili katika kaburi hili ili taratibu nyingine ziweze kuendelea hapa, viongozi mbalimbali. Na hivyo sasa ndo mtazamaji unavyoona ni msafara ambao uliongozana na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa inaashiria kwamba tayari ameshafika katika eneo hili la kaburi, na hivi ndivyo ambavyo mtazamaji unaweza ukashuhudia mambo halisi ambavyo yanakwenda. Huu ni utaratibu maalum kwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wanapoomba ridhaa, lakini pia baada ya kuomba ridhaa, lakini hata baada ya kuomba ridhaa wamekuwa na utaratibu huu wa kuja kumwombea dua mzee huyu ambaye ni muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar. Na mtazamaji, huko nje mambo yanazidi kupamba moto, ngoma mbalimbali zikiwa zipo hapo, na baada ya hapo basi shughuli nyingine zinaendelea. Lakini utakumbuka mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM popote pale ambapo upo na unafuatilia matangazo haya, nikukumbusha tu basi kwa muktasari, utakumbuka watiania ambao waliomba ridhaa ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi walikuwa 32, lakini mmoja baadaye akajitoa wakabaki 31. Hivi basi mtazamaji, ni kukumbushe tu baadhi ya wagombea wengine. Alikuwepo Mbwana Bakari Juma, Balozi Ali Karume na Mbwana Yahya Mwinyi na Omar Sheha Musa. Hao ni baadhi ya watiania ambao waliomba ridhaa ya kuteuliwa. Na hivi sasa mtazamaji, ndivyo ambavyo unamuona Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasili katika kaburi hili na anasalimiana na viongozi mbalimbali. Na sasa anasalimiana na Dr. Mohamed Gharibu Bilali akiwa amemshika mkono hivi anamsalimia, na sasa anamuona anasalimiana na Spika Baraza la Wawakilishi, na sasa amesalimiana na Balozi Seif Ali Iddi, na sasa anakwenda kukaa hapa kusubiri taratibu nyingine zikiendelea, na anamsalimiana na Amani Abedi Karume, rais wa awamu ya sita huyu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Na sasa hapa tayari imeshapigwa fatha kuashiria dua maalum imeanza hapa. Basi mtazamaji,
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم اغفر أهل القبور خصوصا منهم الشيخ عبيد أمان كرومي، اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واسكنه ما كان في الجنة.
آمين آمين آمين.
القبول الفاتحة. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم ميت المسلمين خصوصا منهم المرحوم الشيخ عبيد أمان كرومي، اللهم اغفر له وارحمه واسكنه ما كان في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه ما كان في الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبيك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
وفقنا الله.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa baraka zako. Asante kwa ajili ya yote unayoyafanya wewe, ni matakatifu tu mbele zako. Tupo kwenye kaburi la mtumishi wako mzee wetu Karume ambaye Mungu ameikomboa nchi hii ya Zanzibar na visiwa hivi vyote. Tunakusihi kwa rehema zako, wabariki wote, wabariki viongozi wanaotangulia mbele yake. Na sasa tunamleta mbele yako mtumishi wako Daktari Hussein ambaye Mungu atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi Mbariki yeye na wale wengine wote Mungu atakao msapoti, tukawe kitu kimoja katika nchi moja, tukanie mamoja, ili sifa na utukufu wako Mungu ikurudie kule mbinguni. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Naam, mtazamaji wa Channel FM, ndio mtazamaji wa Channel 10 popote pale ambapo umekuwa ukifuatilia matangazo haya. Sasa hapa ndio dua maalum imeshamaliza na naibu katibu mkuu ameshazungumza machache na mtiania huyu wa CCM Dr. Hussein Mwinyi, na amemwambia tayari sasa tuondoke basi hapa, na tayari ndio utaratibu. Unaona mtazamaji anaondoka katika kaburi lile akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Na sasa ndivyo ambavyo mtazamaji unashuhudia viongozi mbalimbali wa chama na serikali, lakini pia viongozi wa dini wakiondoka katika kaburi hili baada ya kuomba dua maalum kwa mzee Abedi Amani Karume ambaye alizaliwa mwaka 1905 lakini mwaka 1972 akauawa. Na hivi ndivyo ambavyo mtazamaji ndio mambo yalivyokuwa yakienda katika kaburi hili. Ameshaombewa dua na kikubwa tu ni kumwombea maghfira, lakini Mwenyezi Mungu amjalie mzee Karume kaburi hili liwe ni sehemu ya sehemu njema kule peponi, lakini pia amwepushe na zile adhabu takabu na kulitia kaburi hili nuru yake na kuomba baraka za Mwenyezi Mungu zimshukie mzee wetu huyu ambaye alikuwa ni muasisi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar baada ya mapinduzi 1964. Sasa kimeshamaliza hili limeshamaliza, na basi mtazamaji nirejeshe matangazo haya moja kwa moja huko studio jijini Dar es Salaam.
Namna hiyo, mpenzi mtazamaji, naamini umefuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka kule Zanzibar. Tumeona msafara kutoka pale uwanja wa ndege na kupita katika viunga vyake vya jiji mjini pale Zanzibar, ambapo tumeona mgombea huyu basi ambaye anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi amepokelewa pale kwenye viwanja pale Kisiwandui, na taratibu ambazo zimefika, ambapo tumeona mambo kemkem yamefanyika hapa, amepokelewa, amekwenda kwenye kaburi, na sasa kinachofuatia hapa ni ratiba ambayo itatuongoza ni kwenda kuongea na wazee ambao wako huko hivi sasa. Sasa nini kinachoendelea hapa sasa? Nikujuze kwa wale ambao hufahamu historia ya Zanzibar na hasa katika nafasi zile za uongozi wa juu katika nafasi ya urais tokea taifa hili tokea kwenye mapinduzi matukufu ya pale Zanzibar. Nani alikuwa rais wa kwanza pale Zanzibar? Nikukumbushe tu haraka haraka, rais wa kwanza pale Zanzibar alikuwa Abedi Karume. Yeye aliingia madarakani mwaka 1964 tarehe 26 Aprili na amehudumu mpaka tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Huyo alikuwa rais wa kwanza kabisa, ndiye aliongoza mapinduzi ya Zanzibar na akasema hapo kama mwenyekiti wa mapinduzi, Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Na rais wa pili si mwingine alikuwa ni Aboud Jumbe. Aboud Jumbe aliingia madarakani toka mwaka 1972 tarehe 7 ya Aprili akiwa anaongoza nchi hiyo ya Zanzibar na mpaka tarehe 30 Juni 1984 ndio alikuwa madarakani. Kumbuka watu hawa naokutajia hivi sasa wameongoza kupitia Chama cha Mapinduzi, kupitia Chama cha Mapinduzi wakiwa viongozi wakuu wa nchi. Na hatimaye mwaka 1984 mpaka 1995 ambapo ndipo rais wa tatu Ali Hassan Mwinyi aliingia madarakani. Aliingia madarakani akaongoza nchi hiyo kwa muda wote huo, na baadaye rais wa nne tukampata hapa Idris Abdul Wakil ambaye aliingia madarakani tarehe 24 Oktoba 1984 mpaka tarehe 25 Oktoba 1990 akiwa anaongoza Zanzibar kama rais na mwenyekiti wa mapinduzi Zanzibar kwa kipindi chote hicho ambapo akiwa madarakani. Na rais wa tano basi alikuwa ni Salmin Amour. Salmin Amour aliongoza Zanzibar toka tarehe 25 Oktoba 1990 mpaka tarehe 8 Novemba 2000 akiwa rais akihudumu Zanzibar kama rais tena, akileta mafanikio makubwa kabisa kupitia Chama cha Mapinduzi. Na baadaye aliachia madaraka na rais wa sita aliingia madarakani ambaye si mwingine ni Amani Abeid Karume toka tarehe 8 Novemba 2000 mpaka Novemba 3 2010. Aliongoza nchi kwa muda takriban miaka 10 na akaleta mapinduzi makubwa sana, uchumi ukapaa, biashara zikafunguka, wananchi wa Zanzibar wakapata uhuru wa kufanya biashara zao kokote walikuwa wanaamua kufanya kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi hiyo ya Zanzibar. Lakini tarehe 3 Novemba 2010 mpaka leo hii tunavyozungumza na wewe, rais ambaye yuko madarakani si mwingine Dr. Ali Mohamed Shein. Hakika huyu alikuja akaingarisha zaidi Zanzibar, akaleta matumaini zaidi, akaleta maendeleo makubwa, amenunua ndege, anaondoka madarakani na mambo mengi, uhuru wa wananchi kujieleza, kufanya kazi zao pale Zanzibar siku hadi siku zinatamalaki. Lakini sasa tunapozungumza hapa tunamwangalia rais ajaye. Rais huyu ambaye atashiriki uchaguzi wa Oktoba mwaka huu na kuomba ridhaa kwa Wanazanzibari wamchague na hatimaye apate nafasi ya kwenda kuiongoza Zanzibar. Kumbuka ni uchaguzi wa vyama vingi. Vyama kule vipo ambavyo vinatajwa na vyenyewe vinakwenda kusimamisha mgombea wao. Kuna chama cha ACT, kuna chama cha CUF, kuna Chadema, kuna vyama vingi vingi viko huko, vyote vinampeleka kule. Lakini mgombea pendwa ambaye anapewa nafasi kubwa kabisa kuibuka kidedea katika nafasi hiyo si mwingine ni Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye leo hii ndio amepokelewa na hatimaye anaingia kama mgombea kupeperusha bendera kwenda. Okay. Sasa mpaka hapo basi tutarejea tena kwako kwa kujuza nini kinaendelea kule Zanzibar. Kwa sasa kutoka hapa Dar es Salaam hatuna zaidi, tunakwenda mapumziko mafupi. Kumbuka ratiba bado inaendelea kule. Tutarejea kukujuza nini kinaendelea kule mpaka wewe ujue nini hasa kikubwa ndani ya Zanzibar. Naitwa Albert Kilala kwa niaba ya timu nzima ya Channel 10 hapa Dar es Salaam na kule Zanzibar. Hatuna zaidi kwa sasa. Baki nasi kwa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Asante sana na siku njema.